Ukija Tanzania, mabadiliko ya nchi huwezi kuyapata Dar es Salaam. Na kama kuna kitu kinanikera katika maisha yangu nchi, na Mungu akijibu maombi akiondoe mara moja, Simba na Yanga. Simba na Yanga. Kabisa. Ukiangalia ushabiki wenu kwenye mambo yasiyokuwa na maana na ushabiki wenu kwenye mambo ya msingi, Dar es Salaam mnavunja sana moyo. Mwenyekiti wa vijana alikuwa ananiambia nataka kukata tamaa. Nikamwambia fanya kwa ajili ya Mungu na wito, usifanye kwa ajili ya watu. Hii kazi ukiifanya kwa ajili ya watu unaiacha. Unaiacha kabisa. Hizi ni sikukuu za Pasaka. Mimi ni Mkristo, natoka Arusha. Nimekuja kulala hoteli Pasaka zote hizi. Baba hayupo wala mama wala mke hapa. Nifanye mikutano ya kuamsha watu. Ni maisha ya upweke kweli kweli. Lissu yuko jela akiwa ni kilema, mguu mmoja mfupi, kachanwa tumbo mara 25 kufanyia operation. Mgonjwa, mwili umejaa vyuma ili aweze kutembea. Anapopigania mabadiliko ya nchi, apiganie mabadiliko ya familia yake. Mimi siko hapa kupigania mabadiliko ya familia yangu. Mimi niko sawa sawa kabisa. Mimi mambo ya kula vizuri nishamaliza haya. Hawa watu wote viongozi waliokuja hapa wana kazi hawa. Huu mkutano hawajapewa shilingi moja, wamechangishana pesa wao wenyewe. Hawa kina mama zangu hapa, watu wazima hawa, wanaacha nyumba zao kwa ajili ya kuja kuwahimiza kuelewa. Dar es Salaam ni mji ambao mtu anaweza akafa hospitali kwa kukosa dawa ama damu na wananchi wasijali, lakini mkaenda kwenye mtandao kutafuta mgogoro wa ndoa ya Manara. Dar es Salaam ni mji ambao watoto wenu wanauawa wanaitwa panya, wanachukuliwa kwa makundi, watoto wa miaka 17, 18 wanakwenda kucharangwa risasi. Hamjali, hamuandamani, hamuumii kwa sababu sio mtoto wako, lakini ni wa jirani yako. Lakini ni mji ambao unaweza ukafuatilia mapenzi ya Diamond na Zuchu, kwamba Dar es Salaam eti mtu anajinyonga, Simba imefungwa. Hali mbaya, vijana hawana kazi. Angalia barabara nzima hii, mama zetu wanauza karanga barabarani, mahindi barabarani, samaki barabarani, mayai juu ya kichwa. Vijana wote wamekuwa madereva pikipiki, dada zetu wote wamekuwa machagudoa kwa sababu ya umaskini. Alafu watu wa damu naleta uzembe men. Baba zetu wanashinda vijiweni, wanacheza bao, wanacheza drafti. Nenda Oysterbay usiku, mimi nakaa Masaki kule hoteli nafanya mazoezi asubuhi. Unapita saa 12 unafanya mazoezi, kama ni Ijumaa kuamkia Jumamosi, unakuta watoto wa kike wamevaa nusu uchi barabarani, wanauza miili yao kwa shilingi 5,000, shilingi 10,000 kwa sababu ya umaskini, na hao ni watoto wenu. Alafu mnacheka nao boya. Mnaitwa kwenye mikutano, mnasimama mbali hivi, mtendaji asikuone, mwenyekiti wa mtaa asikuone. Mama, kama mume wako anaogopa mwenyekiti wa mtaa, mpe dera. Amesema hapa mwenyekiti wa kanda, amesema hapa Boni, mimi nikitaka dili kesho ya kufanya kazi CCM, dili yoyote, nakuwa chawa. Wanashindwa kuwa chawa mimi, sina mwana kuwa fara, mtanifanya nini? Lakini leo watu wanateseka nchi kwa ajili yenu. Huu mji huu hauwezi kufanya mageuzi kwa sababu mmechagua. Vijiwe vyote nchi ukienda, hasa Dar es Salaam, mpira tofauti na Arusha kabisa, tofauti na Mbeya, tofauti na Lindi na Mtwara ambao mnaona ni washamba. Ukienda Lindi unakuta watu wanauelewa, wanaongea maisha ya siasa. Siasa ndio inaamua maisha yenu. Siasa ndio inaamua hospitali ya mtoto wako. Siasa ndio inaamua shule ya mtoto wako. Siasa ndio inaamua barabara yako. Siasa ndio inaamua maji. Siasa ndio inaamua bili. Siasa inaamua sheria zote. Siasa inaamua mahakama iweje. Siasa inaamua polisi watendeje kazi. Siasa inaamua mshahara wa mke wako. Siasa inaamua kila kitu katika maisha yako. Hali zinazidi kuwa mbaya. Mnafundishwa misamiati ya uongo. Aliyekunyima wewe, aliyempa yule ndio amekunyima wewe. Uongo. Hakunaga Mungu wa hivyo. Ukikosa leo inshallah shukuru, utapata kesho. Uboya, hiyo misamiati ya kiboya ni misamiati ya kimaskini. Tunachia watu wanaiba pesa za umma. Mtu anaajiriwa serikalini leo, ana miaka 3 ananunua property, ananunua nyumba ya dola milioni 3 Oysterbay, mshahara wake shilingi milioni 4. Nilimuuliza Makonda Arusha, wewe unasema mshahara wako unagawa kwa maskini, una magari ya kutembelea mabilioni ya pesa, wewe ni mkuu wa mkoa, mshahara wako uzidi milioni 5. Mimi nafahamu unapata wapi pesa wewe? Ndio maana nchi kila mtu anataka kuwa chawa, kwa sababu chawa ameonekana ni mtu ana hela nyingi kuliko mfanyabiashara. Nchi hii ni nchi ya ajabu duniani kwamba mwanasiasa ana pesa kuliko mfanyabiashara. Ulaya ukiwa mbunge, mshahara wako tunauona kwenye internet, labda dola 10,000 kwa mwezi, hutaishi juu ya dola 10,000 kwa mwezi. Hapa ukiwa waziri tu umetangazwa kwa bilionea. Nenda Oysterbay, Masaki, magorofa yanayopanda wanashindania ni watu wa serikali pamoja na Wachina. Mnaibiwa. Unamkuta mko waziri ana gari ya milioni 300, waziri ana gari ya serikali na gari nyingine za milioni 400, 403, ana gari za kutembelea za bilioni 1.5, mtoto wake anasoma international school dola 12,000 kwa mwaka, wakiwa wanne dola 50,000, karibu milioni 150. Wewe kwako unaambiwa tumeboresha shule za kata. Zipi hizo? Hizo? Hizo mtoto wangu hawezi enda huko mimi, haendi. Hata waboni haendi. Hali ni mbaya. Sasa nyie wazazi wetu, nyie wazee wetu ambao mko hapa, wazee wangu, bora kizazi chenu kilichotafuta uhuru kuliko hiki kizazi cha sasa. Ukiniuliza mimi nakwambia wazee wetu waliotafuta uhuru walikuwa na maana kuliko kizazi cha sasa. Kizazi cha sasa hiki ambacho kina machawa kingekuwa ndo kizazi cha mwaka 61, nchi hii isingepata uhuru. Wazazi wetu hawakusoma, wakasema tupeleke vijana wetu shule wakasome, watakuja kusaidia wajukuu zetu. Bora msingi wapeleke shule, wamekuwa wezi, wameenda kujifunza kuiba. Hali inazidi kuwa mbaya.